17 na lile fungu la 15, 16 na 17 lina habari njema hapo. Kwa maneno yake Yesu mwenyewe alisema, siombi hawa watu watoke kwenye dunia hii au ulimwengu huu, bali uwalinde na yule mwovu. Lakini fungu la 17 linasema neno lako ndiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa uhuru wa ukweli huu mara nyingi umekuwa ukikinzana. Wapo watu ambao leo kwenye majukwaa makubwa hawawezi kuonekana, ni watendakazi wa injili wasiojulikana, lakini wana kitu cha kusaidia ulimwengu. Na nyakati zingine kuna watu wakubwa ambao tunawatambua wanaonekana katika vyeo vyao na nafasi zao, wanaweza wasiseme haya ambayo wakati mwingine tunaweza tukayasema, kwa sababu yanagusa himaya ya viongozi wenzao, yanagusa himaya yao wenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine yanawafumba, yanawafanya kufumba vinywa vyao wasipaze sauti kulikemea kanisa na kulisaidia kanisa. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine Mungu anaweza akaibua watu ambao wasiojulikana kusaidia ulimwengu, hata kama wanaweza wakapitia changamoto kadha kadha wa kadha zinazoweza kuwagharimu, lakini ukweli ni kwamba ukweli wake ufike. Na ndio maana zipo nyakati hata Mungu mwenyewe aliibua nabii wake Ellen G. White asiyekuwa na aliyekuwa hajulikani, mwenye elimu ambayo haieleweki, lakini leo ni mtu mkubwa kwa ajili ya kulisaidia kanisa kwa vitabu vyake na maoni na njozi zake. Leo natamani nizungumzie denge ambayo viongozi baadhi na watu mbalimbali wameshindwa kuizungumzia, lakini wapo watendakazi wasiojulikana wanaweza wakaizungumzia kulisaidia kanisa. Na napozungumzia denge unaweza kujiuliza maswali, mbona hata wachungaji wao wenyewe wamo wamenyoa denge? Mimi hapa leo sizungumzie habari za wachungaji, maana mchungaji akupeleke mbinguni kwa cheo chake na kwa nafasi yake, isipokuwa kinachopeleka mbinguni ni utii wa neno peke yake. Hiyo ndiyo tiketi yako mwenyewe ya kupeleka mbinguni. Kwa nini nizungumzie denge? Inamaanisha hii na watu wanaonyoa kwa namna hii pembeni, wakiacha wakikwangua hapa huko juu, wakiacha nywele zikiendelea kuwepo. Nini maana yake denge? Kabla ya kuizungumzia denge kwa undani, hapo zamani ilijulikana kama panki. Panki ambayo tunaijua ya kwamba ilikuwa na ile masamaki makubwa, ilikuwa inatolewa minofu pembeni, na ile minofu ilikuwa ikipelekwa kwenye mikoa mikubwa na nchi na sehemu mbalimbali, na mpaka leo hii kazi inafanyika na hizo samaki bado zinaendelea kufanyika kutolewa minofu na zinabaki kama panki. Kwa hiyo panki hiyo iliendelea kuwepo enzi hizo, iliitwa kama panki. Kwa hiyo watu walinyoa katika mfumo huo zamani hizo, iliitwa kama panki. Na kwa nini walinyoa vile? Zamani hizo tuliamini ya watu wanaonyoa vile walikuwa ni wahuni wanaoweza kupalilia uzinifu na uasherati, ndicho kitu ambacho kilijulikana kwa namna hiyo. Lakini kadri miaka ilivyoendelea, leo hii imekuwa ni sehemu ya fashion, sehemu ambayo ya mfumo fulani ambao watu wanaotumia hata wakiwemo na viongozi wa kiroho wakifanya hivi. Nini maana yake? Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 19:27 anasema usinyoe denge pembeni mwa vichwa. Maana yake nini? Mungu alikuwa na maana gani hapa? Mungu alikuwa na maana ya kwamba zamani zile Israeli walikuwa wakimkosea Mungu, walikuwa wanaenda kuiabudia miungu. Hiyo miungu iliwataka waende wamenyoe hiyo denge, wamekwangua pembeni mwa vichwa. Kwa hiyo ni ibada ya sanamu, ni ibada ya kuzimuni, ni ibada ya kishetani, ni ibada ambayo mtu anapokuwa amefanya vile anamfanyia shetani ibada moja kwa moja. Sasa namna hii ndio maana tunatumia majukwaa haya ya mitandao kusaidia jamii ielewe ya kwamba unyoaji wa denge si mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani moja kwa moja unaotengeneza ibada kwa shetani. Kwa hiyo mtu anayenyoa denge hana tofauti na mzinifu, hana tofauti na mtu anayefanya uasherati, hana tofauti na mtu ambaye anapenda masuala ya ushirikina, masuala yote ya ibada, hana tofauti na mtu anayeweka tatu kwenye mwili wake. Kwa hiyo yote haya yanaonyesha namna ambavyo ni uvunjaji wa sheria na kanuni. Kupitia jukwaa hili la Masatu TV unaweza ukapata maelekezo machache ya kukusaidia. Subscribe.